E bwana Zari the Boss Lady, tunafahamu kabisa pindi tu ambapo alivyokuwa kimahusiano na Diamond Platnumz viliweza kusema vitu vingi sana, na sasa mpaka sasa hivi vimekuwa vikiendelea kusema vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo wao wamekuwa wakiishi, lakini pia kutokana na mazingira tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakihappen kwa upande wao. So bwana, lazima ujue tu kwamba before Zari na Diamond Platnumz hawajaanza kuwa na tofauti kama zile ambazo nyie ama fans wamekuwa wakiziona, lakini lazima ujue tu kwamba kuna upendo ambao ulikuwepo wa dhati kabisa kati ya Diamond Platnumz lakini pia na Zari the Boss Lady. E bwana, unaambiwa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakisimulia sana maisha ya before ambayo kabla Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady bado hawajaanza kutengana, ambapo Zari amekuwa akifunguka kila siku na kusema kwamba kusema za ukweli, at the first time ambayo aliweza kushare bedi moja kati yake yeye na Diamond Platnumz, basi alijihisi kabisa yupo sayari nyingine, na hii yote inatokana na zile care za Diamond Platnumz Simba. E bwana, Diamond ni mmoja kati ya watu ambao pia aliweza kufunguka katika media yake Wasafi TV, ambapo aliulizwa kutokana na baby mamas wake, ambapo akaweza kusema kwamba yeye akiamua bwana kumpenda mtu basi huweza kumpenda kweli kweli, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya. Akasema yeye huonekana mjinga kwenye mapenzi kwa sababu huweza kupenda penda, lakini pia huweza kutumia muda wake, lakini pia akili yake, lakini pia pesa zake kwa sababu tu ya mtu ambapo angeweza kumpenda. Tumeona Zari the Boss Lady aliweza kufanyiwa vitu vingi sana na Diamond Platnumz, aliweza mpaka kuhusishwa katika Zari White Party ile pale ambayo tuliweza kugundua na tuliweza kuona. So bwana, ni kama vile Zari amekuwa akimsifu sana Diamond Platnumz na kuona kabisa hakuna mwanaume yoyote ambaye angeweza kumpenda zaidi ya Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady kwa Diamond Platnumz ni mwanaume wake wa pili, bila kusahau Ivan pia alikuwa mume wake na tayari ameshakufa, RIP, rest in peace, marehemu Ivan, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao pia walikuwa madon na wamekuwa na hela nyingi sana kuliko hata huyo Diamond Platnumz, lakini Zari akaamua kuondoka kwa Ivan na kuweza kwenda kwa Diamond Platnumz, na alivyokwenda kule kweli akaweza kupata kile kitu ambacho yeye alikuwa akikitafuta kwa muda mrefu sana, na akaweza kumzalia watoto wawili ambaye ni Tiffah lakini pia pamoja na Nillan. So bwana Zari ndo hivyo ambavyo amekuwa akiongea kila siku, na kitu hicho hapo lazima kitakuwa na ukweli ndani yake, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very very specific na wamekuwa wakieleweka kwa kila kitu ambacho amekuwa akikisema. So bwana Zari the Boss Lady kwa upande wake amekuwa akijitahidi sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu tumeona Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakimiliki ofisi kali sana ambazo mtu mwingine asingeweza kuwa nayo, ama mtoto wa kike kama yeye asingeweza kuwa nayo, kwa sababu tunajua wanawake siku zote ni watu ambao wapo very wana weakness kubwa sana, na ndio maana wanashindwaga sana kufanya mambo yao kwa wakati. Na Zari pia tunaona ni mmoja kati ya watu ambao wana magari mengi sana, lakini pia mazuri ambayo yana hadhi na yana kila kitu, lakini pia yamekuwa yakionekana kwa nyakati tofauti tofauti. Na Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na kila mmoja amekuwa akimzingatia vile ambavyo yeye amekuwa akifanya. So bwana Zari lazima apewe respect yake kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia lazima uamini tu kwamba Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao amekuwa akijitambua sana na wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So wewe unaweza kumponda the way ambavyo utaweza kumponda, lakini bado Zari the Boss Lady atakuwa na heshima yake, lakini pia atakuwa na kila kitu ambacho kimekuwa kikimbeba katika maisha yake. So bwana Zari anazidi Kusema vitu vingi tofauti tofauti kutokana na life yake, na hivyo ndivyo ambavyo Zari siku zote amekuwa akifanya, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimhate sana Zari the Boss Lady kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, lakini Zari amekuwa akistrict sana katika vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, na amekuwa hataki kabisa ile minong'ono ama vitu ambavyo watu wengine wangeweza kutaka yeye afanye, bali yeye amekuwa akizingatia zile situation zake, lakini pia zile way zake, bila kujali nani atasema nani wala nani atasema kitu gani, bali yeye ameendelea kuwa katika misingi ambayo ni imara sana na ambayo ingemfanya yeye awe Zari the Boss Lady na wala si mtu mwingine. So Zari anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smartly, lakini pia wana very confidence enough, na ndio maana Zari anakuwa mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na watu wengi, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Zari the Boss Lady hajawa Zari the Boss Lady kwa sababu tu from nowhere, but ni vile vitu ambavyo Zari amekuwa akijiwekea, lakini na ile misingi imara ambayo amekuwa akijiwekea katika maisha yake ndio ambayo inamfanya kuwa imara na madhubuti tosha sana katika maisha yake. Zari bana pia ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli usipoweza kumsifia katika swala hili hapa, basi utakuwa wewe utakuwa na matatizo yako binafsi, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao ni watoto wa Mungu kabisa na wamekuwa wakimwamini sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote. Unaweza kuona hata posti za hivi karibuni za Zari the Boss Lady amekuwa akimwongelea sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, na akiamini kabisa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha basi ni God's sake, na Mwenyezi Mungu ndio pekee ambaye angeweza kupanga kila kitu kiweze kuhappen katika maisha yako. Hivyo basi kama vile Zari amekuwa akiwafanya fansi zake pia waweze kumwamini Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio ambaye huamua hiki kiwe na hiki kisiwe. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady awe imara, lakini pia awe mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na upendo mkubwa sana kwa fans zake, na amekuwa maisha yake yakiendelea vizuri sana, kwa sababu siku zote ukiwa ukimwamini Mungu katika maisha yako, basi huweza kuishi maisha ya raha na maisha ya furaha kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiishi. So kwa sasa hivi ni kama vile Zari hataki kuangalia kitu chochote kile zaidi tu ya maisha yake yeye, lakini pia na program zake yeye. So tunaona kabisa Zari the Boss Lady kwa sasa hivi ameweza kuingia katika mapenzi mapya kabisa na mwanaume ambaye kwa sasa hivi anaonekana kumkosha, lakini pia kuweza kuteka moyo wake. Na kwa sasa hivi Zari the Boss Lady hauwezi kumwambia chochote kutokana na huyo mwanaume wake mpya. Utaongea sana, utachonga sana, lakini Zari hauwezi kupindua meza, kwa sababu pale hatuwezi kujua kwamba Zari kuna kitu gani ambacho kipo kimejificha kati ya wao wawili, kwa sababu Zari kwa sasa hivi kusema za ukweli inaonekana kabisa anamsahau Diamond Platnumz, anasahau kila kitu ambacho kipo katika mzunguko wake au rotation yake ya relationship. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu Zari the Boss Lady tumeona aking'ang'ana sana na Diamond Platnumz, but this time tunaona Zari ni kama vile yuko busy sana na maisha yake, lakini pia yupo busy na mahusiano yake na hataki mtu yoyote tena aweze kuleta ama aongelee chochote kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuendelea katika mahusiano yake. So Zari the Boss Lady bwana, hatumwambii kitu kutokana na mahusiano yake mapya, kwa sababu kile kitu ambacho maybe alikuwa akikitegemea kwa muda mrefu sana aweze kukipata, basi sasa hivi inaelekea kweli kweli anakipata, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo Zari kwa sasa hivi yupo happy na yupo very very charming kwa sasa hivi, kutokana na sehemu ambayo ipo inaonekana kabisa kumridhisha. E bwana mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kuongea chochote kile ambacho unathinki kabisa kipo sawa kwa upande wako na kitaweza kumupa mwanga fulani mtu mwingine. So unaweza kudrop comment yako hapo chini ya video, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.